Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye sio Muislamu, binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye umpa mtakaye na umnyima mtakaye, Mwenyezi Mungu aliyeumba uhai na umauti ili kutaka kutujaribu, Mwenyezi Mungu ambaye ametukuka, ufalme ni wake milele hata milele. Rehema na amani zimwendee nabii wa umma, nabii wa karne, nabii mkakamavu, nabii mkweli aliyetoharika ulimi wake, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na masahaba waliobeba Uislamu mabegani mwao, na mashekhe waliotangaza Uislamu duniani, na wanavyuoni wote duniani, na wahubiri waliosimama kwa ajili ya Mungu. Mungu awamiminie amani katika makaburi yao na kheri, na Waislamu wote kwa ujumla, tujalie tukamate Qur'an na sunna zake Mtume. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaenda kwenye mantiki ya mada, kuna comment zimekuwa zikikomentiwa, napenda huwa najibu. Mimi sijibu kwa chuki. Mimi niko vizuri tu na nchi yetu, kwa bahati nzuri hatuna chuki sisi na Ukristo wala Wakristo. Kama kuna mtu ana chuki na Uislamu, hilo ni la kwake yeye. Lakini Mungu ameshalieleza ndani ya Qur'ani surati Bakara sura ya 2 aya 130, ni nani atakayejitenga na dini hii ya Kiislamu akaichukia? Ni nani atakayejitenga na mila hii ya Ibrahim akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa ni yule anayetia nafsi yake katika upumbavu. Ibrahim tulimchagua hapa duniani na kesho akhera atakuwa miongoni mwa watu wema. Kwa yoyote anayeuchukia Uislamu, kwa kauli ya Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani sura ya 2 aya 130, anaitia nafsi yake kwenye ujinga. Yoyote anayechukia Uislamu, akitaka asitake, nafsi yake anaitia kwenye ujinga. Jana nimezungumza, baadhi ya watu wanasema Mwaipopo wa Kristo, wana comment, wewe una chuki na Ukristo, una husda, una roho mbaya. Lakini jamani, mbona Wakristo wanaosemekana walibatizwa wakiuzungumza Uislamu mnaona sawa? Jamani, yani ndege wote waliakilia bundi uchulo kweli? Mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu kweli? Jamani, basi hebu tutendeni hata uadilifu. Hata hili nalo mnashindwa kuliangalia. Haya, chuki yangu katika Ukristo upi? Nimeutukana Ukristo? Hapana. Nimewatukana Wakristo? Hakuna. Ninazungumza maneno ya Mungu na ya mitume. Kama ninakosea, lete hoja nikosoe kwa hoja. Bwana Mwaipopo, hapo umekosea, ni hivi na hivi na hivi. Twende kwa hoja. Sasa unaposema na uchukia Wakristo, mimi natengeneza uchochezi, ila wale Wakristo wanaosema walikuwa mashehe wakizungumza huko, wao hawaleti uchochezi, hawauchukii Ukristo, hawachukii Uislamu. Sasa haya mambo, hebu tufike sehemu tuwe wa kweli. Sasa leo nakuwekeni huyu bwana mumsikilize. Nimezungumza jana na kesho nitamtaja huyo mtu. Narudia tena na leo. Jamani, upo mkakati ambao umeandaliwa. Wakristo 70% vijana wa Kikristo wanaletwa kusoma Uislamu. Wakija kwa Waislamu, kuna kundi linajifanya limesilimu, kuna kundi linajifanya limo ndani ya Uislamu linasoma Qur'ani. Wakishasoma Qur'ani na hadithi za Mtume, wanarudi kwenye Ukristo. Wakirudi kwenye Ukristo wanasema sisi tulikuwa Waislamu, na bahati mbaya na nyinyi Waislamu labda mlikuwa naye chuo fulani. Kwa hiyo Waislamu mtabaki maskini, mmejikunyata tu, mnaangalia kweli huyu bwana alikuwa Muislamu, kumbe nyinyi hamjui kitu. Maneno haya nazungumza mimi Mwaipopo. Mimi Mwaipopo ndio nazungumza maneno haya. Hakuna, narudia tena, Muislamu hata mmoja aliyeweza akaisoma Qur'an na hadithi za Mtume akazielewa na akawa mwenye akili timamu akauacha Uislamu akawa Mkristo. Na naomba mnielewe na nyinyi Wakristo, acheni jazba. Mimi sijakataa Muislamu hawezi kubatizwa, anaweza. Mbona Waislamu wengi tu Wale mimi naitaga wale mapoyoyo, wapo tu mafuafua, wale mafwamba wengi tu mtu wabatiza. Lakini nazungumzia Muislamu aliyesoma dini. Lakini hata huyo famba la Muislamu labda mumfuate huko vijijini huko, lakini Muislamu hasa aliyezaliwa katika mama na baba, wallahi hata awe mvuta bangi huwezi kumtadisha, ni vigumu, atabaki na uovu wake tu. Sasa kinachonistabisha hawa mabwana wanasema wao walikuwa mashehe. Hivi kweli shekhe anaweza kabatizwa jamani? Ndugu yangu mmoja na comment, wewe Mwaipopo unaifahamu juaji mashehe wenzako wanabatizwa. Hivi shekhe gani kabatizwa? Niletee. Niletee ni shekhe. Sasa hebu tumsikilize huyu bwana. Huyu bwana IDM. Huyu so IDM, IPM. Huyu bwana IPM. IPM huyu kwa mtu asiyejua anaweza akasema huyu bwana kazaliwa kwenye Uislamu. IPM hakuzaliwa katika Uislamu. Nataka nikuelezeni sasa mimi. Wengi wote hamjui, hata Waislamu hamjui. Huyu IPM kazaliwa katika Ukristo kwa mama na baba. IPM kapewa jina la Kiislamu. IPM huyu akajifanya kuwa yeye ni Muislamu, akaenda chuoni kusoma Uislamu na akapelekwa na kanisa. Na alipokwenda kusoma Uislamu aliahidiwa fungu la pesa. Huyu IPM baada ya kuahidiwa fungu la pesa, amerudi kutoka masomoni, kakabidhiwa kanisa anahubiri, zile pesa hakuna. Na ndio maana kila wakati anashindwa nafsi na msuta. Baada ya kusoma Uislamu akiwa ndani ya Ukristo wake, akaona Uislamu uko right. Wallahi billahi, anaona Uislamu mbona uko right? Mitume wote walisujudu, mitume walitawadha, mitume walifunga. Huu Ukristo unapatikana katika andiko gani? Na wallahi billahi tallahi, IPM nimempigia simu zaidi ya mara 4. Nimemwambia bwana mkubwa, mimi sina tatizo na wewe, nilikuwa Mkristo. Wewe unasema ulikuwa Muislamu. Na kuomba brother, tukutane kwenye YouTube yako na ya kwangu. Njoo na wachungaji wako wawili watatu, na mimi nije na mashehe wanaojiheshimu wawili watatu. Tukae, utoe yako na mimi nitoe, alafu tuangalie ukweli uko wapi. Oh, nitakupigia. Oh, niko busy. Oh, nitakuja. Oh, karibu wiki ijayo. Yala paka kesho. Aliogopa nitamuuliza maswali yaliyokwenda shule. Lakini IPM hajawahi kuwa Muislamu. Na ninaapa kama kweli aliwahi kuwa Muislamu, tukutane naye uso kwa uso. IPM alikuwa ni Mkristo, kapelekwa shule za Kiislamu kusoma Uislamu ili aje awavuruge Waislamu. Sasa amekuta ndio dini ya kweli, ndio maana anashindwa kumtukana Mtume, nafsi na msuta. Hebu tuwekee ndugu mwandishi, wamwangalie.
Umepewa upako wa kutabiri kuona matatizo ya watu, waeleze watu, usiwatengeneze watu mazingira magumu. Unataka ununue jeti ndege kesho kutwa utuambie Mungu amekubariki. Ndio unataka kufanya hivyo wewe? Kwani mimi sipendi hela? Mimi IPM sipendi hela, sipendi utajiri. Ningefanya na mimi hivyo. Lakini sisemi haya kujiprotect. Sitaki kuulizwa na Mungu siku ya mwisho. Si bora ningebakia basi kwenye Uislamu basi. Nikapiga zangu rakaa huko. Nije kufanya nini sasa huko? Ningebakia zangu huko. Yaani niache ndugu zangu, niache Waislamu, niache kila kitu, nije huku tena nije kuwa fedhuli. Siku ya mwisho tutaulizwa. Ehe, simama hapo. Ulifanya nini duniani? Kwa nini uliuza ile nyumba ya mtu? Mungu ananiambia kauze nyumba yako ulete. Umo mtu nyumba? Unamwambia mtu auze nyumba aishi wapi? Alafu nikiyasema haya wananipigia simu za vitisho. Mimi nilishaga kufaga nikafufuka, njoni mniue mara ya pili tu labda sasa. Na
Nafikiri mmemsikia clip yake leo, ni fupi sana. Ni fupi sana. Huyu bwana hajawahi kuwa Muislamu ndugu zanguni. Ni uongo tu. Huyu katoka katika Ukristo. Na mimi najua nilikuwa Mkristo. Mifumo ya Wakristo kutaka kuwavuruga Waislamu. Walipanga vikao hivi kwamba itumike kwanza shule ili kuwalitadisha watoto wadogo wa Kiislamu na kuwabana wasiende kusoma Qur'an, na huo mfumo hata sisi tulikuwa nao. Jambo la pili, kujenga mahospitali ili kuwabadilisha Waislamu kwa kuwatendea mema. Jambo la tatu, kupeleka vijana kwenda kusoma Ukristo, kwenda kusoma Uislamu Kuchukua vijana wa Kikristo kwenda kusoma Uislamu. Yaani haya naeleza wazi kabisa, wala sina chuki na Ukristo, wala sifanyi uchochezi. Uchochezi kwanza wa nini? Haya ni wachochee watu ili we ni ndio Wakristo wapo. Mungu ndio anawapa riziki. Mahospitali wamo madaktari wa Kristo. Idara zote wamo Wakristo, tukienda wanatutibu tu, wala hawakwambii wewe hatukutibu. Haya, sasa tuwachukie kwa lipi? Lakini tunapofika kwenye dini tunaeleza dini. Tunaieleza dini. Watu walijue hili. Naona watu wengi wanayumba sana ukiwasikia. Sasa kesho Mungu akipenda, kesho Mwenyezi Mungu akipenda, nitakuleteni mchungaji mmoja anawadanganya watu kwamba yeye alikuwa ni Muislamu. Subhanallah, jamani, hii njai. Anasema yeye amesoma na PhD ya dini, lakini mtamsikiliza mtu mwenye PhD hata lugha ya Kiarabia hajui, lugha ya Kiarabu haijui. Hiyo PhD umeisoma kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiha? Kwa lugha ya Kirundi? Kwa lugha ya Kinyakyusa? Kwa sababu huwezi ukawa doctorate ukashindwa kujua Kiarabu. Huwezi kuwa doctor una PhD, umefanya degree ya kwanza, ukafanya degree ya pili ambayo ni masters, ukafanya PhD, alafu ushindwe kuzungumza Kiingereza. Atakuwa umesomaje? Kwa ndugu zangu, nimependa niliseme hili. Ndugu yetu huyu kama mlivyomsikia, huyu bwana ni Muislamu, kazaliwa katika Uislamu, amekulia katika Uislamu. Huyu bwana ni Mkristo. No, sio Muislamu, samahani nimekosea. Huyu bwana ni Mkristo, amekuwa katika Ukristo, kapelekwa vyuo vya Kiislamu kwenda kusoma Uislamu. Mtadanganywa tu na mtakufurishwa bure. Niseme swali lingine. Mtu mmoja amecomment amesema mimi nazungumza mambo ya Wakristo ili niuze mafuta. Ala. Basi mimi sizungumzi Wakristo, Mungu ndo kawataja Wakristo ndani ya Qur'an. Mungu kwanza kawataja Wakristo ndani ya Qur'an, na ndio maana nawazungumza. Mungu angekuwa kuwataja nisingewazungumza. La kwanza hilo. Jambo la pili brother, labda nikwambie hiyo ni husuda na ni chuki. Ukisikia husuda ndio huo. Mimi nimeanza kuwatangazia mafuta kabla hata sijaanza kuzungumza Ukristo wako. Na jambo la tatu, kununua haya mafuta, kuchukua mtu mafuta sio lazima ni hiari. Ukitaka acha, ukitaka chukua. Jamani, punguzeni hata husuda, punguzeni hata hasadi. Na kwa bahati nzuri kwangu wanakuja Waislamu, wanakuja hata Wakristo, tunawapa. Sasa chuki yako iko wapi? Sasa niendelee kusema kwamba Waislamu, ndugu zanguni, kwa wale watu wenye matatizo ya kijini na kishetani, mafuta haya ni hitimisho. Sitaki kusema maradhi yote, lakini nakwambia mafuta haya ni hitimisho. Acheni kukata tamaa ya maisha. Na punguzeni watu ubishi, msiishi kwa kuzoea watu, acheni kudharau watu. Acheni kabisa kudharau watu. Na kwa pia ni kwa dini ya Mungu. Kwa mafuta haya mimi ningekuwa ni mchungaji, sasa hivi ningekuwa multi bilionea. Lakini hatutaki kufika huko. Hii ni dini. Hii ni dini ya Mungu. Bora upate kidogo lakini kiwe cha halali na ufanye ibada ili Mungu akakupokea siku ya Kiyama. Na kazi ya Uislamu sio kazi ya kutafuta riziki. Sisi tupo kihuduma, ndio maana nawaambia hata watu wote wanaonisikia na wanitazama, usinipigie simu kwamba Mwaipopo mafuta bei gani? Mimi nakata simu hapo hapo. Nimekuwa niko wakati watu. Nipigie simu uniambie tatizo lako. Bwana Mwaipopo, Sheikh Mwaipopo, mhubiri Mwaipopo, mwalimu Mwaipopo, mimi na tatizo kadha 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 kadha. Hayo mafuta yatanisaidia. Sasa mimi ndio nitakuwa nikwambia atakusaidia au hayakusaidii. Lakini usinipigie tu mafuta vipi? Na ninakwambia wallahi billahi tallahi niko hapa. Kama Mungu anakujalia unapata haya mafuta kwa wingi, ukawa ndio mafuta yako unapaka kila siku unapaka. Shekhe, hakuna mchawi anaweza kukusogelea, hakuna jini anaweza kukusogelea, hakuna shetani anaweza kukuingia, hakuna nuksi inaweza ikakuingia.
Lakini kwanza yanafanya ngozi yako inakuwa very smart. Lakini mafuta haya ni gharama. Ndio maana unaona watu wanashindwa kuwafanya kwa mafuta yao ya kupaka kila siku. Lakini kwa pia kwa dini ya Mungu, kama unapata bahati ya kuyapata kuyatumia hata miezi miwili au mitatu, shekhe, matatizo yote yanakwisha yanayotokana na mashetani, ila atabaki ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu hawezi kumzuia kumanage kiumbe wake. Na unakuwa unachukua kidogo unakunywa kabla hujakula kitu, utakuja kunishukuru hapa hapa kwenye TV. Nimalize na kusema kwamba tunaendelea dua. Namba yetu ya WhatsApp iko hapo. Hiyo namba yetu ya WhatsApp, mtu yoyote mwenye tatizo lolote linalohusiana na tunazungumza, anahitaji mafuta, atupigie simu yetu akiwa Ulaya, Uarabuni, Marekani, popote duniani, tunamtumia kwa DHL. La kwanza. Jambo la pili, kuna watu na maradhi ya kishetani hayo hayo. Kuna watu hawapati choo. Mtu anakaa wiki hajapata choo. Kwa wiki anapata mara moja. Shekhe, nipigie simu, nitakupa vitu wewe vitakusaidia, utapata choo cha hatari. Sio kualisha, utakwenda choo cha kawaida tu, lakini nakwambia kwa dini ya Mungu utatoa uchafu wote na mwili wako utabaki safi kabisa na utarelax. Kuna watu wanashindwa tendo la ndoa. Naomba ili mlijue. Kuna watu wanashindwa kufanya tendo la ndoa. Naomba nipigie simu, nitakupatia vitu mjarabu tena vitamu kama asali. Yaani ukila kama asali kabisa utasema na Mwaipopo umenipa asali. Lakini habari yake si mchezo baba, utaenjoy. Golikipa atadaka mipira mpaka atasema mchezaji umefanya mazoezi lini. Kwa hiyo usilolijua ni usiku wa giza, acha ubishi, acha ukate tamaa. Mwisho tunaendelea na dua. Leo Ijumaa tunapumzika, Jumatatu dua ipo, Jumatano dua ipo, na Ijumaa kuamkia Jumamosi ipo. Kwa wiki ni mara tatu. Utaratibu wa dua yetu, namba yetu ya WhatsApp kwa walioko nje. Walioko ndani ya nchi utatumia namba ya kawaida tu. Hiyo hiyo utatuma message ya kawaida. Unaandika tatizo lako na sehemu uliopo na matatizo yanayokusumbua. Nirudie tena, namba ya WhatsApp utatuma kwa message kama uko nje. Utaandika tatizo lako na mambo yanayokusumbua. Labda niseme jamani, dua ni maombi. Na nataka nirudie tena, dua ni maombi. Qur'ani haishindwi na kitu. Sijawahi kusoma katika historia yote kwamba Qur'ani ilishindwa. Sijawahi kusoma ndani ya Qur'ani kwamba iliwahi kushindwa kitu. Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Qur'ani ni kitabu cha hatari. Hebu tukiamini Waislamu, tumwamini kwamba Mungu anaweza. Acheni hao matunguli, tupalia mbali. Tutumie, tutakuombea dua. Na dua kwa bahati nzuri ni bure, hakuna malipo. Ila ukiona sadaka kutoa, sababu tukubali tusikubali Waislamu, sadaka inaharakisha mambo yako. Lakini kama huna kabisa usijilaumu. Mungu ndiye anayekuona. Lakini kama unacho cha kutoa sadaka toa, kwa sababu wanaokusomea ni watu, wapate angalau maji. Lakini kama huna na Mungu anaona huna, wewe tuma tu, tutakuombea dua. Hii ni dini, hatuwezi kukuforce. Tukaonekana tunafanya biashara kuwasomea watu maneno ya Mungu, kwa sababu tunayemuomba ni Mungu. Tukikulazimisha utoe mapesa, Mungu anaweza asikuponyeshe ili atudhalilishe sisi tuonekane waongo. Kwa mimi nikuombe kwamba kama unatoa sadaka itoe kwa moyo mmoja, kwa furaha, kwamba natoa sadaka nikapate ushindi wa matatizo yangu. Kama una matatizo ya kukosa kufeli kwenye biashara, maradhi yoyote, kisukari, una kansa, figo, Waislamu, alhamdulillah, sole samani, Waislamu, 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 Mungu ashindwi kukuponyesha kansa, Mungu ashindwi kukuponyesha figo, Mungu ashindwi kukuponyesha ukimwi. Mungu anaweza lolote, na Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, kila ugonjwa una dawa kasoro zena mauti.
Hadithi ya Mtume leo nilikuwa na daktari bingwa wa kansa. Leo nilikuwa na daktari bingwa wa kansa, tulikuwa naye tumekaa sehemu nikamhoji. Wallahi billahi, tena bahati nzuri bwana ni Mkristo. Ni kijana wa Bukoba, ni Mkristo kijana wa Bukoba, bingwa wa kansa. Akaniambia bwana Mwaipopo, kansa inapona hata iwe stage ya 4, na akanionyesha mtu mmoja kapona kansa kabisa. Kapona kansa kabisa. Akaniambia kinachowaua watu ni ile wasiwasi. Neno lenyewe na jina lenyewe ni zito. Mtu akiambiwa una kansa basi anakata tamaa. Na daktari anayekutibu ajue namna kukutreat wewe, namna kukufariji, namna kukupa pause. Kansa unapona. Dawa na ukazifuatilia, kansa unapona. Na ukafuata masharti ya chakula unavyoambiwa, kansa unapona. Lakini kinachoua watu ni ile wasiwasi, hofu. Na la pili akaniambia unaweza ukafa kweli, lakini kwa mpango wa Mungu. Sasa Mungu ametaka tu akuue, lakini kansa haiui. Kwa nataka nikufarijini na muamini hivyo kwamba Mungu anaweza kukuponya lolote. Mtume ameshasema maradhi yote yana dawa kasoro uzee na umauti. Kwa tuma message yako hapo, eleza matatizo yako, toa sadaka yako ulicho nacho, chochote ulicho nacho, hakina kupangiliwa kwamba toa. Ukitoa Mungu atakibariki na utakwenda kubarikiwa, na Mungu ataipokea sadaka yako kama alivyopokea sadaka ya Nabii Ibrahim ya kutaka kumchinja Ismail. Na Mtume anasema tibieni maradhi kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo sisemi kukazia haya maneno ni kushawishi utoe sadaka. Kama ukiona sadaka haina mpango, lakini tuma jina lako tukufanyie dua. Sababu kuna watu, najua tumeumbwa watu tofauti tofauti. Kuna watu wengine wana kiburi tu, akiangalia wanataka pesa tu hawa, basi naenda kwa mtu ambaye hataki pesa. Sisi mafedhuli katafute wacha Mungu, lakini Mungu ndo anatujua. Kwa nini ujitabishe? Ukiona maneno haya ni sahihi kweli, Mungu anaweza kanisaidia akaniponya, tuma. Watu hawalali, dua yetu inafanywa usiku. Wallahi watu hawalali. Jana tumefanya dua moja nzito sana, imefanywa dua ya hatari. Wallahi bilahi. Amefika ametajwa mtu mmoja, kwa sababu tunawataja majina. Mtu mmoja ametajwa jina, alikuwa nje ya nchi huko. Yule kijana amekula mweleka pale pale. Kutaja jina tu mweleka. Ikabidi tu akaanza kusomewa na dua. Kwa kuna watu wameharibiwa ndugu zangu. Kuna watu wamevurugwa. Kitendo cha kushika msahafu kumtaja jina lake tu, fulani bini fulani, Mungu mnusuru, inasomwa aya, wallahi amekula mweleka pale pale ba chini. Mashaikh walikuwepo wazito pale, wakashika kitabu, kapigwa kitabu, yule bwana akaamka tena. Vipi? Asema siwezi, ngoja nipumzike. Akaenda kulala. Kwa usifikiri kwamba kazi inayofanywa ni ya mchezo. Viumbe tunaopambana nao wao wanatuona, si hatuwaoni, ila kwa idhini ya Mungu. Kwa ndugu yangu Muislamu, namba ziko hapo za WhatsApp. Ukihitaji dua utatuma sadaka yako ulionayo, utatuma message yako ya WhatsApp kama uko nje, kama uko ndani eleza matatizo yako kwenye message, tuma sadaka yako chochote. Kama una tuma tu matatizo yako, tutakufanyia kisomo. Na kwa dua hiyo Mungu atakubariki tu. Na wale wanaotaka mafuta wa support kwa kutumia mafuta kila siku, utatupigia simu kwa WhatsApp au kwa simu ya kawaida, tutakupatia mafuta. Kwa wale ambao nguvu zimekwisha, hawana nguvu, jogoo pandi mtungi, hawana starehe, mechi usiku wanashindwa, na kwa pia kwa dini ya Mungu nipigie simu, nitakutumia mipopote ulipo, utatest, alafu utasema kweli Mwaipopo, utapiga saluti, mtume asemi uongo, utaenjoy. Kwa hiyo tuepukane sana na kudharauliana na dharau katika dini imekatazwa. Nafikiri ndugu zangu katika imani mmenielewa, na nyinyi Wakristo mmenielewa. Acheni kijino pembe, acheni chuki na husuda. Sikilizeni kwa umakini muone kama kuna sehemu nimekosea Mwaipopo kama binadamu, kosoeni. Mna haki ya kukosoa. Eleza tu kwa bwana Mwaipopo hapo hivi na hivi umedanganya. Mtaangalia. Basi niwatakie mchana mwema, usiku mwema. Mungu ibariki Tanzania. Mungu tunusuru waja wako. Tusaidie kutulindia rais wetu Samia Suluhu na baraza lake la mawaziri, na utujalie kutulinda sisi watumishi wako tunaokutumikia wewe Mola wetu na Waislamu wa duniani kote.
Mwenyezi Mungu wape afya kama ulivyompa Nabii Ayubu. Waondolee mitihani katika ndoa. Kuna watu wamelogwa familia nzima, watoto wapati kazi. Kuna watu wamelogwa mama na baba na watoto wote wameharibikiwa. Kuna watu wamelogwa watu wote ni maradhi. Kuna watu wamelogwa visukari vya uchawi, kansa za uchawi, presha za uchawi, ukimwi wa uchawi. Mwenyezi Mungu ukawaguse waja wako hao na uwaponye. Wallahi billahi. Allahumma ansur almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan ya rabbil alamin. Allahumma ansur almuslimina fi kulli makan. Allahumma ansur almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat walmujahidina walmujahidati ya rabbil alamin. Mungu wanusuru Waislamu pembe zote nne za dunia ya Rabbi. Waislamu wote waliobeba silaha waweke chini ya Rabbil alamin, wakutangaze wewe kwa njia ya maneno. Mwenyezi Mungu ujalie wasiokuwa Waislamu wakuamini wewe ya Rabbi. Mwenyezi Mungu wajalie Waislamu wa duniani, waondoshe maradhi ya Rabbil alamin. Wajalie ndugu zetu wa Omani, ndugu zetu wa Saudia, ndugu zetu wa Kuwait, Waislamu wa Uingereza, Marekani, Waislamu wa Belgium, Waislamu wa Ufaransa, Waislamu wa South Africa, Waislamu wa Burundi na Rwanda ya Rabbi, Waislamu wa Tanzania, kote duniani waliokuwa na maradhi, waondoshe maradhi Mwenyezi Mungu. Uwamiminie kuwapa riziki ya halali. Wakipata Mwenyezi Mungu wawasaidie maskini na mayatima, wawasaidie wajane na wanyonge, wawasaidie kila wenye shida ya Rabbil Alamin, wawasaidie wazazi wao waweze kuwasaidia ya Rabbil Alamin, uwafungulie milango ya riziki Mwenyezi Mungu. Mola wetu tunakuomba, sisi ni wanyonge ya Rabbi, hatuna chochote, ni madhaifu Mwenyezi Mungu, ni binadamu dhaifu. Tunakuomba Mola wetu tujalie sifa ya ucha Mungu, utuondolee mikosi na utuandama na manuksi ya Rabbi. Hatuna wa kukimbilia ila ni wewe Mungu, ndio msaada wetu. Umetuambia tukuombe Mungu utatupa. Mungu tunakuomba kwa dhahiri na tunakuomba kwa siri. Tunafanya ibada za dhahiri na ibada za siri. Mola wetu utunusuru na ibilisi na shetani. Tunakuomba kwa kupitia jina la utukufu wa mtume wako Muhammad, ambaye ni nabii wa ulimwengu, ambaye ni nabii mkweli, kinywa chake hakijawahi kusema uongo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.